Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Pole kwanza kwa sauti, lakini pia hongera kwa kazi ambayo umeifanya.
Bwana, namshukuru Allah na kila jambo tunatakiwa tumshukuru Allah, na tunashukuru kwa tasnia hii tumefikia hapa leo, tumeburudika na watu wamejua nani mjuzi nani si mjuzi. Mimi nashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu. Na
Maneno yalikuwa mengi sana hasa kuhusiana na swala hili zima ambalo watu wengi walikuwa na kauli kwamba wasakana waonana. Hii ndio kauli ambayo ilikuwa ikitumika sana baada ya kuonekana kwamba nyinyi na wao pia mlikuwa mnasakana. Lakini yote na yote tunasema ni sehemu ambayo ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaizungumziaje katika kauli hii, lakini pia tafrija ilivyoanza mpaka kumalizika?
Maneno yalikuwa mengi, lakini mimi ni mwalimu. Nafikiri hili neno nazungumza leo mara ya pili sasa. Mimi ni mwalimu na siku zote napenda kuweka hiki kitu. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Je, wanakuwa sawa wanaojua na wasiojua? Jawabu linapatikana la yastawiyani. Hawa mabwana Ghazali wanajiita timu dunia, lakini bado timu yao ya mtaa Magomeni pale Kondoa. Kuanzia leo jina hilo lifutwe na nimelifuta hapa. Kitendo cha mwalimu wa madrasa kutukana hivi, hata wewe kisheria au dini inatufundisha hivi? Nikasema neno langu moja, minal hikmati alla tujiba kulla ma tasma, ni katika busara mtu kuto kujibu kila kile unachokisikia. Mimi huwa nacharaza mikwaju tu kwa mambo ya mashairi na vitabu, hadithi, ndio tasnia yetu inataka. Lakini ukija kutuletea mikinda, taarabu, hii sio sehemu yake. Kila kitu kina sehemu yake. Kwenye dufu waburudishe watu kwa twari. Mimi nimpongeze Mwalimu Juma Kongwa. Huyu mzee anajua na ni msomaji kaswida. Abdurrahmani Kinyonyo, huyu msomaji kaswida, na wengine wapo wasomaji, lakini bado huyu mdogodogo sana alokuja hapa. Ndio maana nilitangaza mawiki fulani aliyopita, namtaka baba yenu sio nyinyi. Nafikiri watu mmejionea raha, mmejipatia. Kuanzia leo jina la timu dunia nasema life.
Waitwe
Timu mtaa wa Kondoa. Wa Kondoa.
Umezungumza baba yao. Baba yao ni nani?
Hafizu Ngozi. Kwani alivyonitukana mimi nimemjibu, ila namwambia tu Ngozi kasome bado. Al-ilmu yuta. Kwa hiyo jina hilo naomba la timu dunia life mara moja. Liitwe timu ya mtaa Kondoa.
Maneno ya watu pia wakizungumza kwamba wewe pia ni mwanafunzi mmojawapo wa mwalimu huyo Hafiz Ngozi. Hili pia unalizungumzia?
Unajua nikwambie kitu? Unapozidiwa hata maji unaweza kusema huu uji huu. Mwalimu wangu, nisikilize tena. Mwalimu wangu anaitwa Salim Saidi Salim Barawa. Yupo Mtoni kwa Kindande. Nilikwenda pale Mtoni kwa Kindande mwaka mmoja. Watu wa pale tulikutana sisi Swifa wanaifahamu hiyo siku. Yule ndio mwalimu wangu wa kila kitu mpaka najidai hapa. Wewe ukizungumza hili watu wote watakwambia ni kweli Hamza ni mwanafunzi wa ibtidaia madrasa. Kuja kuifundisha musawara, musawara ni wanangu nimewalea mwenyewe, ndio maana wenyewe wanakwambia tunajivuna na baba. Mwaka 90 na kitu huko 9. Umenielewa? Nawafundisha musawara. Njia, nawafundisha jinsi dufu inavyopigwa. Mimi nimeanza na dufu za moto ambazo huyo shekhe mwenzangu hakusoma dufu za moto hizo. Nikaja mziki baridi pale tukiwa Nuri akina Maalim Kambengwa. Kule bondeni kuna Mukhlisina ya hawajui hao. Hapo kuna Shiraa. Huku unakuja Narju, kuna Nurul Huda, Nurul Yaqin. Ye hayo wote hawajui. Lakini mtu atakwambia kanifundisha. Mimi hakunifundisha. Yani hata ile, mimi ndiyo nilikuwa nampa vitu yeye. Na kama atabisha, kuna kasuda ya musawara inaitwa Ibilisi Laanatullah, akaenda akaitia Ghazali. Waulize akina Chidi, muulize bwana Nyau.
Za nani?
Mimi nakupa kama kitu ambacho kijui kujisifu sifa sipo sababu. Wallahi thumma wallahi, mwalimu wangu anaitwa Saidi Salim Barawa, Mzaramo wa kutoka pale. Mimi ni Mzanzibari, baba yangu ni Mpemba, mama ni Mdengereko. Wote hawajui, leo ndo natoa hii siri. Unanifahamu eh? Kwa hiyo kusoma nimesoma pale daia, mwalimu wangu yule yule ndo alonifundisha dufu zote hizi na elimu yote hii, akanipeleka Al-Ihya Dini. Nikasoma Ihya Dini kwa Sheikh Hamis marhum. Baada ya kusoma pale nikaacha, baadaye nikarudia, nikaenda Tanga tena kusoma. Watu hawajui hicho kitu.
Nikarejea. Baada ya kurejea sasa ndo nikaishika Musawara Madrasa.
Labda kwa majamvi ambayo yanaendelea kwa sasa hivi, unaipa taswira gani kutokana na jambo kwamba tumeshazoea kuona majamvi yanaisha na kuombea dua ama kupeana mikono ikiwa kwamba ni jambo la amani? Hili ambalo limefanyika leo, kuto kuona pia nyinyi na wao kuto kupeana mikono, lakini hata dua pia tumeona mmesoma nyinyi wenyewe. Hii pia tunaipa taswira gani katika masuala mazima ya madufu?
Katika masala ya dufu, kwanza niwapongeze vijana wangu wa Musawara Madrasa katika darasa linaloongoza kwa hikma na adabu, Musawara namba 1. Nafikiri hata kama mtu atabisha lakini atakubali. Tulikwenda kwa watoto zao wenyewe nawaita, wakafanya fujo, nikasogeza vijana wangu na wakanisikiliza. Vijana wangu hawana gatabu. Wao wanakwambia tunazungumza mikono. Hii leo mimi nipo hapa na vijana wangu wa Musawara hawa hapa, utamuoja hata mtu ukitaka mmoja mmoja. Hebu nitajie hawa wenzetu, yuko wapi mmoja wao? Kwa hiyo aliyekataa kupeana mikono ni sisi Musawara au yule aliondoka? Hii hata mwenye shughuli hakumwaga. Musawara shughuli zote inamaliza, inaaga, inaondoka. Lakini huyu bwana akakimbia kwa uoga, hana uwezo wa kupiga na Musawara. Nafikisha hizi salamu popote duniani, hata iwe barazani kwao, mimi nitakwenda kupiga na Musawara wangu. Nipo tayari kwenda na watu 20 tu, yeye awe na icha 3. Lakini Musawara ina uwezo wa kumfundisha yule dufu. Dufu linapigwa swifa, wanapiga vijana, dufu lilokuwa lenyewe lile nzuri. Sio tu ngonjera unakuja hapa, mipasho si mipasho. Hii ni haramu, tuseme ukweli. Haramu taswira hii tutakwenda kuliua dufu baadaye. Wenzetu Waislamu wenzetu wakisema dufu haramu, tunaanza kupiga lawama. Hii ni haramu. Ustadhi mzima unakuja unatukana mbele za watu. Adabu hii imetoka wapi? Mtume hakutufundisha hili. Kwa yote nishukuru vijana wangu wa Musawara, kazi nilowatuma wamenifanyia na wameifanya kweli. Sababu vijana wanawajua mi hasira zao. Maalimu mmoja anaitwa Dispak alizungumza kwenye grupu, mimi nakuja kufundisha dufu zinavyopigwa kisha naondoka. Leo kweli kawafundisha, matokeo wanatukana, akina mama wote wanasema. Je, nani yupo sahihi? Kwa hiyo sina la ziada shekhe wangu, sisi ni Musawara Madrasa. Utakapotutaka tupo muda wowote, time yoyote, dakika yote. Maalimu Hamza namba 1.
Tupe wito sasa sisi wana madrasa ambao tunakutana katika majamvi, na wito wako mzima huende katika kujenga pale ambapo tunahisi kwamba mambo yanakuwa sawa na mambo ambayo yasiokuwa sawa, hasa kuhusiana na haya majambo ambayo yanaendelea.
Mtume Muhammad alishatufundisha, alituambia mjinga asiyekuwa na ilmu wala asiyetaka kutafuta ilmu. Baadaye akatuambia tena, itafuteni ilmu lau kwa umbali wa kwenda China ili muwe na ilmu. Hii yote kukosa ilmu, tusome kwanza alafu ndio tuingie kwenye madufu, kwa sababu dufu ni ilmu. Marhum shekhe wangu tunamkumbuka Waswifa, anaitwa nani huyu, Petekwa, aliniambia Mwalimu Hamza tukiwa Morogoro, dufu ni ibada, lakini kuna watu wanaingiza haki na batili kuichanganya pamoja. Unaona kushindana naye mpango mzima. Hii mambo ile Mtume alisema mwenye kujifananisha na watu wa aina fulani naye anakuwa na miongoni mwao anakuwa ni nani? Ni wale wale. Kwa hiyo hapa leo zimeimbwa taarabu. Kwa hiyo zile taarabu, je, ni dufu? Si dufu, haramu. Tunasema tu ukweli, ni haramu, tusifichie hivi vitu. Tunaomba vijana wenzangu na mashehe wenzangu, tuchunge ndimi zetu, tuchunge mikono yetu, tufanye lile dufu ambalo kweli litampendeza Allah, hata thawabu tutajipatia, badala yake si madhambi.
Tunaiona Musawara ambayo leo imefanya jambo lake hapa. Baada hapa tutegemee nini Musawara?
Mimi nimeshakwambia, time yoyote, dakika yoyote, popote. Hawa vijana ni wanajeshi, hawana shaka hao. Afu hao wanakufinya vile unavyotaka wewe. Ukija hivyo unavyokuja, wewe njoo na icha zako 15, sisi tunakuja 15 tu. Shughuli yake umeiona. Wassalamu alaikum.